Lao mtaa wa Nasra, kaunti ya Nairobi. Na anavyoripoti Edwin John Mukora, mwanaume huyo ambaye anafahamika kama Musyoka alikufa papo hapo huku mkewe na mwanawe wakiokolewa na Wasamaria wema na kupelekwa katika hospitali ya Mama Lucy kupokea matibabu. Mtoto huyo aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Ni kisa cha kusikitisha pale ambapo yule anayepaswa kuwa mlezi ndiye anayechangia katika kifo chako. Dennis Musyoka, mwanaume anayesemekana kuwa alitekeleza kifo cha mwanawe wa umri wa miaka 2 baada ya kumdunga kisu mkewe wakiwa ndani ya gari na kisha kuelekea kuliteketeza gari hilo akiwa ndani na mwanawe kwa kusudi la kujitoa uhai.
Tumetulia tu hapa tunapiga dhemboka, tunapiga wera, tukachiki gari imekam. Gari kukam, kachukua hiyo chuo ikaingia pale hivyo ikahold pale hivyo mali mmecheki. Kuhold hapo hivyo madakika kiasi hivi kukakarada hivi na cheki manze. Buda manze amepiga madamu wake mpini, unacheki? Piga madamu mpini, si madamu ndio ametoka mbi. Madamu ametoka mbio kwenda kumsaidia, tukacheki amepiga lock kwa gari. Jaribu kuvunja kufungua, tukachiki melupuka. Sasa unajua kilupuka lazima pia unaangalia safety yako kusema kwa ubaya. Ndio tukachukua hizi machine zetu zenye tunazitambua sana. Hii kwanza hii ndio inaniingiza maziwa. Tukachukua machine. Kuchukua hii machine yetu tukavunja dirisha, tukavunja mlango, tukarescue mtoi, tukaacha huyo bania achomeke.
Musyoka anayesemekana kuwa walikuwa wametengana na mkewe Elizabeth, na hivyo basi kila siku ya Jumapili walikutana ili bintiye aweze kutangamana naye, na kama ilivyo ada Jumapili hii walikutana bila ya kujua kuwa ingekuwa siku ya mwisho kwao kufanya hivyo. Maafisa wa polisi walipata kisu na mtungi wa lita 5 unayesemekana kuwa ulitumika kubeba petroli ambayo Musyoka alitumia kuteketeza gari hilo.
Ilikuwa familia moja, bwana, bibi na mtoto wake walikuwa ndani. So kwa kile nilikuwa naona ni kama walikuwa wametoka kanisa na wakakuja kutulia hapa, na kulikuwa na ni kama walikuwa na mvurugano ndani ya gari, ambapo bwana alikuwa na vile walibishana, bwana alikuwa na kisu akadunga bibi kwanza kisu. Bibi alikuwa amekaa kiti ya mbele, akamdunga kisu kwanza wakiwa na mtoto hapo mbele. Na bwana ni kama pia alikuwa na ile lighter ya kuwasha moto. Kwa hiyo vile alimdunga kisu akawasha gari moto, ambapo gari ikaanza kuwaka na watu wakaona moto ikiwaka, wakaenda kuanza kuizima, kuimwagilia maji ipoe kwanza.
Edwin John Mukora, LookUP TV.